Ya Mungu kwa Yanga ile itufunge sisi. Tungeonyesha upinzani mkubwa dhidi ya Yanga kuliko KMC upinzani unaonyesha dhidi ya Yanga. First half brother, assist tatu wachezaji wa KMC kwa Dar es Salaam Young Africans. Mudathir anapiga nje tu mwenyewe. Nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo. KMC walihitajika kufungwa na Yanga mapema, second half tu, first half tu. Walipoona Yanga wenyewe wameshindwa, second half wakashuka zaidi. Hakuna spirit, hakuna upambanaji. KMC walikuwepo tu. Tena walikuwa na haki ya kufungwa hata 8. Bado Yanga wananifikirisha uwezo wao juu ya ile mechi. Lakini sasa nendeni mkamuulize Khalid Chukuchuku, atakuwa na majibu mazuri ya KMC kwa nini kufungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans.
Unamaanisha kwamba kuna rushwa imetokea?
No, sijazungumza rushwa, nimesema msemaji wa KMC ni Khalid Chukuchuku. KMC inafungwa 5, Chukuchuku anashuhudia. Nendeni mkamuulize, atakuwa na majibu sahihi. Lakini nendeni mkampe ujumbe Kisugu ndugu yako kasema wakati tunakuja na jezi yako na timu ambayo unaipenda.
Wewe ulitakaje sasa Chukuchuku afanyaje na ikiwa yeye yupo kwenye idara ya habari?
Na ndio maana nikasema yeye ana taarifa nzuri kwa nini KMC toka ianze hajawahi kufungwa goli 5. Chukuchuku anakuwa msemaji wa KMC inafungwa goli 5. Ana majibu sahihi. Chukuchuku yuko ndani ya timu, anajua maandalizi ya timu, wachezaji namna ambavyo walivyoamka, spirit ya wachezaji siku ile ilikuwaje.
Kwa sababu yuko ndani ya timu.
Hataizungumzia Chukuchuku, lakini nimesema Chukuchuku ndo mara ya kwanza anakuwa msemaji wa KMC. KMC inafungwa 5 toka ligi ipande KMC.
Huenda ikawa alikuwa anachekea chooni.
No comment. No comment.
Unamwambia nini Chukuchuku?
Kwanza nimpongeze kwa nafasi aliyopewa ni kubwa, anakwenda kuisemea timu kubwa, sababu unapozungumzia KMC lazima tukiri ni timu kubwa, ni timu ya manispaa. Ukizungumzia manispaa ya Kinondoni maana yake unazungumzia serikali. Unapozungumzia serikali unakwenda kumgusa mama yetu Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Chukuchuku anakwenda kuisemea timu kubwa, timu ambayo hivi sasa mlezi wake nakumbuka kama ni Abbas Tarimba, si ndio?
Yeah. Yeah, Kinondoni.
Mwanachama wa Yanga maarufu pia na mbunge wapi?
Kinondoni.
Okay, sawa.
Mi nataka hapo hapo tukiwa tunaenda kwenye story ya Simba. Yani baada ya KMC kushinda, Yanga kushinda goli 5, viongozi mashabiki wa Yanga wakafurahia hicho kitu baada ya miaka mikono 5. Lakini kwenye Instagram ya Ahmed Ally, msemaji wenu sasa, akasema kila mtu ana uwezo wa kumfunga mtu anayemweza goli 5. Lakini post pale ilikuwa inaonekana ni ile Yanga ambayo ilipigwa 5 na Simba kama sikosei miaka 2000 na kina zama za kina Kaseja, Mafi Sango, I think so, lakini si ndio? Lakini kina na wengine ambao na wao utakuwa unawafahamu. Pale Ahmed Ally alikuwa anajibu majibu pale kwamba na sisi tunaweza kumfunga goli 5 na kumfunga mtu 5.
Kwanza ni historia ambayo tunahitaji kuwafundisha wanetu, kwa sababu tuko mbele ya kamera hapa, tuko na Linki, tuko na Rokoma, pamoja tuko na Nyundo tu. Nendeni mkawaambie watoto kila mbabe na mbabe wake. Unapozungumzia historia ya goli 5, ukiulizwa mbabe wa KMC nani, waambie mbabe wa KMC Dar es Salaam Young Africans kamkandika 5. Akiendelea kukuuliza maswali mbabe wa Yanga nani aliyomkanda goli 5, wala usisite, waambie Simba Sports. Kwa hiyo kila mbabe. Lakini niseme tu, umeniambia Dar es Salaam Africans walipopata goli 5 walifurahia. Hii ndio uhakika wa mwanadamu katika maisha. Hata mwizi alipokwenda mipango yake ilipokubalika ya kuiba, Mungu akamstiri akawa ameistirika na wizi wake aliotumia. Mwisho wa siku anakasirika na fly brother.
Afurahi.
Kwa hiyo wache wafurahi kwa goli zao 5.
Na wamesema kwamba nyinyi screenshot msimamo ulivyo wa ligi. Kuna uwezekano mwenye ligi amerudi. Wakati Simba mmeshinda michezo miwili ni kwa sababu Yanga alikuwa hajacheza na mchezo mmoja. Tayari mchezo mmoja amekandika goli 5, ndio timu ambayo mpaka sasa kwenye ligi yetu imefunga goli nyingi zaidi. Lakini pili wana mchezo mmoja kabatini. Kama wanampasua tena mchezo mwingine kama JKT Tanzania, maana yake Yanga atakwenda pale juu. Kwa hiyo Yanga chini ya afisa habari na wadau wote wanasema nyinyi Simba pigeni picha ule msimamo, ndio mnaongoza, hamtaongoza tena kama mwaka jana.
Ninachoamini siku zote ligi ni marathon, ligi ni mbio ndefu, lakini mwisho wa siku hizi mbio zina mwisho wake. Leo si ajabu kwenye ligi yetu kwa mujibu wa kanuni na taratibu, endapo KMC akifanya vizuri pia japokuwa kufungwa 5 anaweza akaongoza ligi, lakini mwisho wa siku bingwa anapatikana baada ya mechi kufanyaje? Baada ya mechi kuisha. Kwa hiyo wao kama wanatuambia sisi tu screenshot msimamo wa ligi, tuta screenshot tutakaa nao, lakini tunachojua kwamba ligi siku zote ni marathon. Mwisho wa siku anayefanya vizuri ndio anakuwa bingwa wa NBC. Niwaambie tu wana Simba Sports, mwaka huu iwe isiwe, watake wastake, NBC League 23-24 bingwa ni Simba Sports. Dalili zimeonekana kwa sababu Yanga tumekutana nao Tanga. Tunakwenda nao usajili wao wa Zizu, usajili wao wa Pompon, usajili wao sijui wa yao, ni wachezaji ambao wamekwenda kuitia hasara Dar es Salaam Young Africans. Waandishi hili semeni.
Pacome huyu katie si Zidane huyu, si
Pacome anakuja ndani ya Dar es Salaam Young Africans, katika makabati yaliyoonyeshwa amekuta kuna mataji matatu. Amekuta ngao ya jamii. Sawa sio sawa?
Sawa.
sawa.
Amekuta NBC League. Kweli sio sawa?
Kweli.
Amekuta Azam Federation Cup. Kweli sio sawa?
Kweli.
Yanga wamebaki na mataji mangapi sasa hivi?
Mawili.
Mawili.
Pacome ametia faida, ametia hasara Dar es Salaam Young Africans.
Tia sawa.
Usajili wa Pacome umelipa, umeferi Yanga?
Tia.
Nendeni waandishi mkawaambie, kwani hapo mna sita?
Kwani mbona kufeli mapema hivi? Si ndio msimu umeanza huu?
Waswahili wanasema siku zote nyota njema inaonekana asubuhi.
Ana goli 5 Yanga mchezo wa kwanza.
Awe hata na goli 100 lakini tayari wameshatia hasara. Walikuta ngao kwenye kabati, ngao imeshaondoka tena sisi Simba Sports. Maana yake usajili wa Simba Sports mpaka hivi sasa mbele ya kamera umelipa.
Kwa hiyo utakuwa unaniambia yani mpaka Kramu amelipa tayari.
Nasema brother, miaka miwili hatukuwa na kikombe chochote. Sehemu ya makabati yetu kulikuwa na vumbi.
Oh.
Ahmed Ally kila akipita anapuliza vumbi tu ndugu yangu.
Hizi za ndani.
Lakini sasa hivi Ahmed akija akiangalia hivi anakuta mbao imetulia hapo. Inaning'inia.
Imenani.
Ndio.
Ya kwanza hii.
Ya kwanza.
Kwa hiyo usajili wa Pacome, Maxi, Gift Freddy, Yao Yao wote haujalipa.
Na ndio ngao yake ya kwanza. Kwa hiyo usajili wa Simba. Hivi Max ndio yule mwenye rangi nyeupe hapa eh?
Ambaye
Hapana, huyo Pacome.
Hapa Kome yule.
yule Pacome ndo Zidane, yule ndo Zidane.
Ndio Zidane.
Zidane mpya.
Max yule
Hivi yule Tanga alicheza kucheza?
Hakucheza.
Alipiga penalti akakosa. Kwenye mechi yenu alikosa penalti.
Alikosa penalti.
Kwa hiyo mtu akipiga penalti anakuwa kucheza eh?
Na amecheza.
Alicheza.
Bwana, mapitio la binadamu.
Alicheza.
Alicheza.
Brother, mnyonge mnyongeni haki yake.
Akakosa penalti. Okay.
Waandishi nendeni mkawaambie ukweli kwamba usajili wa Simba umelipa. Usajili wa Simba tayari kuna mwanga umetuonyesha mkubwa wa Simba Sports. Na ndio maana tunaendelea kuisupport timu yetu kona kwa kona, mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, kwa sababu kuna mwanga mkubwa ambao tumeuona 23 24. Hawa wameendelea kusifiwa kwenye magazeti. Hawa tulikuwa nao Tanga sisi tukapiga. Leo hii wanasema ameshinda kwa penati, bingwa wa dunia nzima kwa penati amepatikana. Nani anabisha?
Argentina.
Nani anabisha?
Argentina kuchukua World Cup kwa penalti.
Leo kama Argentina dunia tunazikubali penati, bingwa na utawala amepata kwa penati. Tukizungumza penati za Tanga mzitaki, si ndio? Eh?
Ha? Wadau huku wanataka kuzungumza huku sasa hivi sana.
Football imeingiliwa. Konda wa daladala sasa hivi kamekuwa mtu wa mpira naye analaumu watu. Fundi Mwashe amekuwa mtu wa mpira naye analaumu watu.
Mtihani.
Mchoma viazi naye analaumu watu, lakini lazima tufike mahala taaluma tuiheshimu.
Kisugu kidogo nikukatishe. Historia inasema kwamba hata nyie pia mlishawahi kufungwa 9 na Dar es Salaam Africa.
Wewe unauliza nani bana? Wewe si umekuja kufanya kazi, njoo chukue kazi hapa Majembe.
Hii kwenu pia haiwastui labda kuonesha kwamba Yanga tu sio kumfunga KMC 5?
Akitokea mwanadamu wote akija na ushahidi ambao hauna mashaka katika hilo zungumza, nampa banda langu la Mbagala.
Yapo magazeti yaliyoorodhesha na yaliyotoa taarifa hiyo.
Nasema hivi, akitokea mwanadamu akatoa ushahidi ambao hauna mashaka na kwenda kumpa banda langu la Mbagala kwamba Simba ilifungwa goli 9.
Unakana.
Hakuna.
Haijawahi kufungwa 9.
Hakuna. Haijawahi, haijatokea na wala haitatokea.
Au wewe hujai kusikia hii?
Hawa
Maana ni mdogo kwa Simba. Simba 35, 36.
Nasema hivi, historia katika nchi ya football imeanza 65. Sikiza nikwambie, ni 65, achane nani propaganda tu hizo.
65.
Ligi kwenye nchi imeanza 1965. Hii maneno ya kusema vilabu vilianzishwa 35 36, hizi habari mimi nakuachieni, endeleeni kuishi nazo. 61 nchi inapata uhuru, 64 Zanzibar inafanya mapinduzi, 65 tunaanza ligi ya muungano. Nisikilize vizuri. Sheria ya BMT imetungwa kuanzia 64, imeanza kutumika 67. Tutafuteni tukupeni habari hizi. Mkawape watu, acheni kudanganyana. Kuna historia yote kuanzia 65 2023 Simba kafungwa 9 na Yanga. Wapi? Gazeti gani brother?
Yapo.
Au ndo magazeti yenu kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye Twitter? Lakini nini mkambe watu 1976 Yanga anakula 6. 76 77.
Anakula 6.
6.
Unaikana historia ya 9
Na
Na nimesema kama kuna mwanadamu wote akaleta ushahidi ambao hauna mashaka mbele yangu,
kufungwa.
kibanda.
mimi nampa kibanda changu Mbagala, naendelea kuishi maisha yanakwenda.
Simba haijafungwa 9
Sasa
Haijafungwa 9 na haitafungwa 9 na Yanga.
na Yanga.
hiyo ligi kwanza 65 hiyo ndo watu manusura wa mle nyama Zaka huyo. Zaka kakataa nyinyi na Yanga hamna ubingwa au mnatajiwa sijui 28 sijui 20 ngapi. Akasema hao mabwana hawana huo ubingwa. Mashabiki wa Simba na Yanga wakasema wewe Zaka naye anatumia cha wapi?
Kwanza nimpongeze sana Zaka. Ni mtu mkweli, ni mtu ana msimamo, pia niseme na mtu ambaye anajua. Zaka mada zake zote ni kwa mimi nazunga mkono, yuko sahihi.
Kwa hiyo Simba haina ubingwa mara 20.
Haina.
Yanga haina ubingwa mara 20.
Haina. Ukiangalia rekodi nzuri ukitafuta utakuta Yanga 22 Simba.